Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa baba yangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating, halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa, hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe. Aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutakiwi kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyotuzidi. Wazungu huwa hawapotezi resources, na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, mwachilieni.
Wanaoharibu ni hawa ambao wanachukua gender issue wanaileta kwenye presidential issue.
Issue.
You see?
Wasichanganye hapo.
Hapo ndio wanachanganya. Na mimi naona wanachama wanaomtetea mama eti asisemwe, hawajui mama anayesemwa ni yupi.
Sio yeye.
Hatusemi mama agenda. Tunasema rais institutional.
Institution. Kuna kipindi
Kwa hiyo ndio maana nimekuambia hata waliomjibu GWAJIMA ni watu wenye njaa na hapa kidogo Zimeyumba.
zimeyumba.
Kwa hiyo GWAJIMA aliyokuwa anazungumza kwenye presidential figure, sio gender figure. Wale wale wanaomsifu wamemwangusha mama.
Na nukuu alivyosema GWAJIMA, akasema naongea kama Mtanzania. Sema mimi naomba nitoe ushauri. Yeye akasema ushauri. Huo ushauri unaweza kukubali au kuukataa, lakini yeye hajashusha thamani ya mtu yeyote.
Ndio maana nimekuambia watu wengine hawachukulii into scholarly perspectives. Yaani hawachukulii kama ni uwanja wa wanazuoni wajadili. Wenyewe wakisikia unazungumza they take it personal. Sasa huyu tumdhibiti tumnyamazishe. No. Kwani umetupeleka shule kwa sababu gani?
Si ndio maana
Ili tujadiliane, majadiliano ndio yanaleta hatima njema. The more unadhibiti mtu, the more unatengeneza wengine. The 110 rule. The more ukidhibiti mmoja umetengeneza 10. Ukidhibiti 10 umetengeneza 100. Sasa mimi nakwambia hamna watu wamesoma vyuo vikuu. Maana unataka kujua watu wamesoma vyuo vikuu. Mimi nafanya research sehemu chache tu. Ili nijue kwamba nchi yetu ina watu wanasoma vyuo vikuu. Unajua naenda wapi? Naenda maktaba ya taifa. Kuangalia idadi ya wasomi walioko pale wanafanya research. 0 bin 0. Naenda kwenye vyuo vikuu, naenda kwenye maabara, nani maktaba kuangalia. Nafanya research. Wangapi wako pale wanafanya research? 0 bin 0. Umenipata? Alafu naenda sehemu za starehe, nakuta vijana ambao ndio umri wa chuo wako wa kutosha. Utaniambia wanafunzi wanasoma vyuo vikuu? Hakuna wanafunzi wa vyuo vikuu. Alafu nikifika vyuo vikuu naangalia watu wanatumia zaidi nini? Watu wanatumia zaidi simu.
Sio vitabu.
Ukienda kwa mfano chuo kikuu nikisema tu maarufu kama UDSM. Mavijana utakuta tu yako pale kwenye bwalo yanakula na kuangalia TV. Lakini utakuta wale wa China wanaosoma pale UD wanapiga mimea picha, wanapiga majengo picha, ina maana wako kwenye, yani wana mission maalum imewapeleka pale. Ukienda chuo kikuu kama UD na vyuo vingine ambavyo unavifahamu nchi hii. Yaani uzunguka vyuo vikuu vyote utakuta choo za vyuo vyote ni mbovu na ni chafu. Sasa kama unasoma chuo kikuu na chuo ni kichafu kama mtoto wa shule ya msingi, unadhani chuo kina mwanafunzi wa chuo kikuu?
Hakuna.
Yaani kama chuo kikuu mtu anaweza kunya juu na akaacha mavi yanaelea.
Chuo kikuu.
Do you think una university?
Alafu akitoka hapo anakuja kuingia kwenye chama chetu.
Akitoka hapo aje kuingia kwenye chama, akitoka hapo tumpeleke TRA. Kama chuo kikuu anakosoma anakunya mavi yanaelea. Unajua kuna vitu unatakiwa upime tu. Mimi unajua nikiwa mwadhiri sipimi wanafunzi kwa kuwapa mitihani.
Ndio.
Naangalia tu wanavyotumia choo.
Wanavyovaa labda.
Hawa sasa wanavyovaa. Kuvaa hata ukija uchi I don't care. Ni mali zako labda zinapunga upepo.
Okay. Sasa kwa tathmini hiyo, vijana ambao wanaonekana kwenye chama cha kijani. Kama tu tathmini ya wale wasomi wa kipindi kile wakina Samuel Sitta, wakina nani Jakaya Kikwete walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini ndio product ambayo leo nchi inafaidika kwao. Kijana wa chuo kikuu anaenda kunya kwenye tundu na anaacha mavi pale.
Yaani sio anaenda kunya. Nenda vyuo vikuu vyote nchi utakuta mavi yanaelea.
Ni shahidi nimesoma chuo kikuu.
Bahati
Unapita
ustaarabu mimi naupima chooni, chumba unacholala na sehemu unayokula.
Si ndio utaanza kusema watu wenye fact kama kina GWAJIMA. Huna fact, unamjibu Unamjibu mwanafalsafa.
Sasa, CCM wasichokijua. CCM wasichokijua.
Tena bila hoja, ndio.
CCM wasichokijua.
Ndio.
Watu kama GWAJIMA ilitakiwa CCM itengeneze wengi sana. Kwa sababu iliweze kukabiliana na watu kama kina Tundu Lissu, watu kama kina Mwabukusi, inatakiwa na watu kama kina GWAJIMA.
Kina GWAJIMA wanaojibu hoja.
Wenye hoja na wanaoweza kurap.
Okay.
Si umenipata?
Lakini na nukuu ametamka juzi. Anasema leti kama CCM ingejua GWAJIMA ni hazina. Anajisemea mwenyewe.
Hawajui.
Anatamka mwenyewe.
CCM haijui.
Akarudia light kama ingejua.
CCM haijui, labda nadhani CCM inasahau errors. CCM nadhani CCM ni kizazi cha wazee kina mzee Wasira. Hicho kizazi kimeisha.
Nakumbuka vijana sisi sasa hivi
hakipo. Watu wanaotakiwa wakabidhiwe chama ni watu hao wa age ya kina GWAJIMA.
Okay. Miaka 50 na kitu hapo.
Yes.
Hao ndio watu wanatakiwa wakabidhiwe chama.
Okay.
Maana wale wazee wengine wamemaliza muda wao, ndio vile basi tu.
Muda umeenda.
Muda umeenda.
Na kuna mzee mmoja nimemsikia kabisa anamcrush ba. MKBA. Anamcrush.
Ah, yule si unajua ni maslahi. Yule maslahi.
Ah, mama.
Maslahi ya yule jamaa. Anamtengenezea njia yule jamaa.
Ah, okay.
Yule anamtengenezea njia yule jamaa. Yule tunamjua mbona siku nyingi. Yule si unajua naye content hamna.
Anajitahidi ukimwangalia kama vile ana content.
Hamna, hana content. Content nishti. Yule content nishti long time. Yule content nishti.
Si.
Hana content.
Ana content. Kwa anamtengenezea.
Yule shabiki wa boli. Content nishti. Yeye anatengeneza njia. Kijana asije akanyima chochote. Ile tunaijua.
Sasa tunaangalia
Kwa sisi wewe tunaangalia hapa kama bwa ile tunaijua. Tunajua fungu hili limeandaliwa.
I see. Mzee naona anakomaa ukimwangalia jamani.
Yule wakati unamwangalia inabidi uweke ule kwa JD. Machoni kama
Sio mzee yuko serious. Bwana mzee wa heshima.
Yule hana heshima. Mimi sioni kitu cha kumheshimu.
Au mkuu wa mkoa yule.
Mzee content ni content. Waangalia tu mambo anayoongea. Yaani unajua kuna umri mwingine anatakiwa hata ongee ni public.
Tuko tulie ndani unywe uji.
Tulie ndani.
Ucheze na wajukuu.
Wewe unapuliza wajukuu nani?
Si.
Uchafu kwenye macho. Yaani kuna muda ukifika ukubali tu bwana, mimi sasa hivi content ni naweza nikaharibu.
Acha nikae kimya.
Acha nikae kimya. Ulishafanya zama zako inabidi utulie. Sasa unalazimisha zama zako zihamie zama zingine.
Sasa ndio maana sasa tunakuja watu wenye akili timamu. Na nadhani Tanzania sio kipindi cha giza tena cha miaka 61 kipindi cha uhuru. Watu wanajua kuchuja maneno, watu wana akili timamu. Tena kizazi cha watu ambao wana umri kuanzia miaka hapo kwenye 30 mpaka 45 50 hapo, labda kwenye watoto 2000 ndio wako essential. Lakini hapa watu wanapima maneno, wanapima mtu unaongea nini, wanalinganisha. Wanaona mbona huyu GWAJIMA anaweza huyuko sahihi.
Na ukiangalia kwa nini nasema CCM wenyewe hawajajua kumtumia GWAJIMA. Kwanza Tanzania unatakiwa tujue kwamba Tanzania tuna lack international people ambao tunaweza kuwafanya kama international figure.
Global citizen.
Yani tuna lack ya global citizens. Watu ambao tunaweza tukawapeleka sehemu yoyote wakatuwakilisha kwa white colors. Zile zinaitwa.
Sawa.
Kwa sababu watu wa kusifu na kuabudu hatuwezi kuwapeleka international, watakuwa rahisi kuwa manipulate, watatuuza.
Oh, tutauzwa.
Yaani kama wanaweza kujiuza hapa hapa, unadhani nje hawezi kutuuza? Wanatuuza. Tunatakiwa tupeleke, yani unapopeleka, unapokuwa na mission ya kimataifa ya taifa, lazima upeleke watu ambao hawawezi kununulika. Watu jeuri. Yaani ni watu wanatakiwa walindwe na taifa. Si umenipata? Watu wa jamii ya kina GWAJIMA wanatakiwa walindwe.
Walindwe na taifa.
Ni hazina ya taifa. Maana unaweza ukawatuma kwa mission nje na wasikuangushe.
Okay.
Lakini watu wa ndio mama, twende Kizimkazi wapo, twende wapi wapo. Kwenye singeli wenyewe ndio wanakatika kuliko watu wote. Watu watatuuza. Maana wanafanya hivyo ili uhakikishie uhakika wa kula. Hawafai.
Sio kwa ajili ya maslahi ya nchi.
Sio kwa ajili ya maslahi ya nchi
na wananchi.
Mtu yeye yupo kila sehemu, hamna. Watu hodari hawatokei kila sehemu. Wanachagua sehemu za kutokea. Wewe Kizimkazi upo, Serengeti sijui nini upo, Vigodoro upo, sijui tamasha vitasa vya mama upo, wewe kila mahali upo. Inakuwaje hii? Bungeni wewe ndio unaongoza kwa kupiga makofi, kushangilia na kushukuru.
Unakuja na fact ipi basi tukusikie?
Yaani wewe ukianza kuzungumza lazima uanze kumshukuru mama. Sasa wewe Unajua kuna desturi fulani imetengenezwa hapa ambayo mimi naiona ni si sawa.
Sio ya kwetu.
Unajua chama ukizungumza hivi wanachama wa CCM wanaweza wakachukia, sio wanachama, machawa. Maana ukisema wanachama wa CCM kila mtu nchi hii atakuwa mwanachama wa CCM, maana CCM imeanzia tano. Umeona?
Sisi wote ni wanachama wa tano.
Ni wanachama watano.
Wote hapa.
Kwa hiyo tano tu imekuwa converted imepelekwa kwa CCM.
Sema sisi wana CCM sasa wanatuharibia machawa.
Umeona sasa?
Sisi wana CCM.
Umeona sasa? Sasa changamoto inakuja ni kwamba CCM sasa hivi kwa Afrika ukitoa
Nadhani kwa mtu kama GWAJIMA ana nia njema pengine ya kuirudisha CCM kwenye mioyo ya watu. Na hata juzi amesema CCM ambayo iliasisiwa na kina Nyerere na kina nani hao wengine mwanzoni hao kina Mwinyi.
Mwinyi. Kwa hiyo watu kama hao akina GWAJIMA nadhani wanakisaidia chama hicho kiendelee kubendi na punch.
Okay.